Mtazamaji, sasa aliyekuwa gavana wa Meru Kawira Mwangaza amesema mwezi huu atazindua chama chake atakachotumia kugombea ugavana wa kaunti hiyo mwaka 2027 na vilevile kutafuta ushirikiano na miungano mingine ya kisiasa. Mwandishi wetu wa Meru John Javakiania anaarifu zaidi.
Katika kikao na wanahabari nyumbani kwake Kamuketheni, bunge la Buuri, kaunti ya Meru, aliyekuwa gavana wa Meru Kawira Mwangaza amevunja kimya chake kwa mara nyingine baada ya kutimuliwa afisini. Kawira anasema naamini kutimuliwa kwake afisini kulichochewa kisiasa, ila si kwa makosa yaliyoorodheshwa kwenye hoja za kumtimua afisini na wawakilishi wadi.
Walikuwa wanasema ya kwamba huyu mama asipoenda nyumbani, sisi sote kama viongozi wa Meru, MPs na half of the MCAs na viongozi wengine, kuna route tutachukua, tutaenda tuache serikali. Na argument hiyo yao ikakuwa iko na mizizi sana, wakasikizwa ndio wasiende mlengo wa opposition.
Kawira akisema hatua ya kusimama kama mgombea huru ilimweka kwenye njia panda na wawakilishi wadi kwa kukosa uungwaji mkono kwenye michakato kadhaa ya kumtimua afisini. Aidha, kutokana na masaibu hayo, gavana huyo wa zamani amesema mwezi huu atazindua chama chake kipya atakachotumia kusimama kwenye kura za mwaka 2027, huku akisema chama hicho vilevile kitasimamisha mgombea kwenye kinyang'anyiro cha kusaka mbunge wa Mbeere Kaskazini, kaunti ya Embu.
Kwa hivyo tunatarajia kama mambo itaenda sambamba vizuri, tutakuwa na candidate upande wa mbele, na hiyo ndilo ombi letu kama viongozi wa the new party that we are to launch as a Meru community.
Kawira amemsuta gavana wa sasa Isaac Mutuma kwa kukosa uzoefu uongozi na vilevile kutumika vibaya na viongozi wa Meru kumwondoa afisini, huku akisema umaarufu wa rais katika kaunti ya Meru umeshuka baada yake kutimuliwa afisini.
Na last time that he came to Meru, we were so happy that now Meru has a governor. And akasema now Meru has a governor. That means for the last 2.5 years kulikuwa na vacuum kulingana na yeye. So hakuna governor alikuwa Meru. Sasa iko na governor, maybe umaarufu utaongezeka.
Licha ya masaibu hayo, Kawira anaamini atarejea afisini kabla ya mwaka 2027, akisema tayari amekata rufaa uamuzi wa mahakama kuu. John Javakiania, TV47, kaunti ya Meru.